Mimi naitwa Profesa Prinalia Elkanaperika, ni mwenyekiti wa taasisi ya utafiti wa wanyamapori Tanzania au TAWIRI. Kuhusu wanyama kuingia kwenye vijiji, nafikiri unaona kabisa kwamba ni sehemu tu ambayo actually wanapakana na misitu ambayo inakuwa na hao wanyama.
Ayo TV exclusive.
Kwa hiyo unakuta kwamba ni sisi binadamu ndio tumewafata wanyama katika makazi yao.
MillardAyo.com exclusive.
Kwa hiyo ndio maana sasa wanyama wanakuwa hawana mwelekeo tena wa kuona kwamba nani tupite wapi. Na unakuta kwamba wana vijiji kuna wale ambao wana react sawa sawa, wanawakimbia wanyama, kuna wengine wanawakorofisha. Kwa hiyo wanyama wanawashambulia. Kwa kweli hapa ni binadamu, shughuli za kibinadamu ndio zimeingilia makazi, natural environment ya wanyama.
Ayo TV exclusive.
Sasa katika kuwadhibiti, nafikiri ni kuwarudisha ili wakae kwenye eneo lao, lakini itachukua muda, maana wale ni wanyama, huwezi ukawaambia kwamba huu hapa ni mpaka, usipite huku.
MillardAyo.com exclusive.
Kwa hiyo aidha tufanye kama South Africa ambapo wameweka fence. Wameweka fence, sijui kama litawezekana hapa, maana sisi eneo letu ni kubwa sana. Nchi hii ina wanyama wengi na eneo la wanyama ni kubwa. Binadamu tunaweza kuelimishwa, kwa hiyo tunawaelimisha. Kazi kubwa ni kuelimishana, kuwaelimisha wanavijiji ili wasiingie sana katika makao. Hasa unakuta kwamba wanyama kama tembo wana kumbukumbu ya muda mrefu.
Ayo TV exclusive.
Kwa hiyo unakuta kwamba wakati mwingine wanakumbuka kwamba hapa tulipita, au akiwa bado mdogo au nini. Kwa hiyo unakuta kwamba wao wanaona tu kwamba ni haki yao wapite pale.
MillardAyo.com exclusive.
Kwa hiyo ndio maana wanapopita pale, wanapofika sehemu kama hiyo, wanafadhaika, hiki nini? Kwa hiyo nafikiri itabidi tu kuendelea kuelimishana sisi binadamu. Manyara, Kilimanjaro sasa hivi unaona, hata Iringa huko, labda Njombe. Kwa hiyo unakuta kwa nafikiri hata huku kwetu Morogoro, Morogoro nani, sehemu zote ambazo kuna wanyama nani, vijiji viko karibu na hifadhi, unakuta kwamba wako kwenye hatari ya kuingiliwa na hao wanyama.
Ayo TV exclusive.
Maaskari wa wanyamapori wanajitahidi kuwarudisha katika hifadhi, lakini si rahisi.
MillardAyo.com exclusive.
Mnyama si binadamu, lakini wanajaribu kuwarudisha kwenye hifadhi.